Mtazamaji, weekend yako iliendaje jamani? Mimi naamini kabisa ilienda salama na kamvua kamvua haka. Ehe, uko nami Pendo Godson katika magazeti ya asubuhi ya leo, na mimi nipo buheri wa afya kabisa, ikiwa leo ni tarehe 5 Mei 2025. Magazeti yetu yanarushwa live kupitia studio zetu zilizopo hapa hapa Njiro, Arusha, Tanzania. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika SQF TV, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Kambi yetu ya matibabu jamani, taarifa hii kwa wana wote wa Tabora iwafikie kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 16 Mei. Kambi yetu ya matibabu inatua pale, upasuaji wa mdomo wazi ambao unafanyika bure kabisa. Wewe mzazi utakayesikia taarifa hii, usimfiche mtoto ndani jamani, hii ni fursa, mtoe mtoto aende akatibiwe. Lakini kama ni mtu mzima, usione haya, usiogope, nenda ukatibiwe, ambao tunafanya huduma hii, na ndio maana tunasema The Same Qualities Foundation, hatua moja tabasamu moja. Karibu sana katika magazeti ya asubuhi ya leo, uko nami Pendo Godson. Gazeti la Pambazuko wenyewe wameandika kwamba Ikulu Katoliki yavamiwa, njama kumdhuru Daktari Kitima zilivyochongwa, jasusi atumia miezi miwili kupanga shambulio. Huyu ni jasusi wa kweli kweli, ametumia miezi miwili jamani kumshambulia tu jamani, padri ana akili. Habari hii katika ukurasa namba 4 mpaka ukurasa namba 7, soma kwa undani jinsi kilichoandikwa katika gazeti hili la Pambazuko. Lakini pia Lissu hapoi agoma kula korentini, habari hii unapata katika ukurasa namba 9. Lissu hapoi agoma kula korokoroni, habari hii unapata katika ukurasa namba 9. Chadema yasulubiwa kila kona, habari hii unapata katika ukurasa namba 19. CRDB yapeleka 36 kujifunza chuo kujifunza China, habari hii unapata katika ukurasa namba 7. CRDB yapeleka 36 kujifunza China, habari hii unapata katika ukurasa namba 37 katika gazeti hili la Pambazuko. Gazeti la Tanzania Leo wenyewe wameandika kwamba Daktari Samia awatajirisha wazawa migodini. Daktari Samia awatajirisha wazawa migodini. Mavunde asema wamefanya biashara ya shilingi trilioni 4.7 ni katika zabuni za manunuzi zilizotengwa kwao tu. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Mitihani kidato cha 6 kuanza leo. NECTA yataka ulinzi uimarishwe vituo vya mitihani. Lakini Waziri Mavunde anasema kwamba maabara ya kisasa ya madini kujengwa Dodoma. Habari hii unapata katika ukurasa namba 5 katika gazeti hili la Tanzania Leo asubuhi ya leo. Lakini gazeti la Zanzibar Leo wenyewe wameandika kwamba wahitimu 134,390 kuanza mitihani kidato cha 6. Lakini NBC yaahidi kuendelea kumuunga mkono Rais Samia. Balozi za Magharibi zaonya usalama Sudani Kusini. Habari hii unapata katika ukurasa namba 9. Gazeti la Uhuru, serikali ya lahani yakemea tukio kushambuliwa kwa padri. Makamu wa rais asema vyombo vya dola vimeingizwa kuwatafuta, kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria wale wote waliohusika. Gazeti hili limeandika katika gazeti hili la Uhuru. Lakini pia watainiwa 134,390 kufanya mitihani kidato cha 6 nchini. Habari hii unapata katika ukurasa namba 7. Lakini waziri mkuu atoboa siri uwekezaji sekta ya madini. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. NMB UDOM kuinua tehama kwa vijana. Habari hii unapata katika ukurasa namba 5. Gazeti la Maono kusema na kutenda wenyewe wanasema kwamba daraja la JPM Kigongo Busisi lakamilika asilimia 99.9, lakini mradi wa maduka CCM Bukombe kuzinduliwa rasmi na Daktari Biteko Mei 2025. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 25. Tundu Lissu kuanza rasmi mgomo wa chakula leo. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 2. Mitihani ya kuhitimu kidato cha 6 na ualimu ngazi ya cheti cha shahada kuanza leo Mei 5, 2025. Habari unapata katika ukurasa namba 33. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii anasema madiwani waja na sheria ya kubana wanawake walevi. Hapa sasa madiwani waja na sheria ya kubana wanawake walevi, wanawake walevi wote korentini. Sasa nyinyi jiandaeni huku mtaani. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. BAKWATA na Wasabato wakosoa maandamano dini kuingilia siasa nchini. BAKWATA na Wasabato wakosoa maandamano dini Kuingilia siasa nchini. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Watumishi kukabidhi kadi za mpiga kura kwa zua mjadala. Habari hii unapata katika ukurasa namba 19. Zitto ajitosa tena ubunge Kigoma mjini. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Shambulio la katibu TEC, maaskofu wang'aka, RC yajiuliza maswali matatu, Malasusi alitaja ni tukio la kinyama. Lakini Shaw ataka busara kesi ya Lissu, Mpango asema hatua zinachukuliwa. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2, ukurasa namba 3. Lakini makala maalum taka tishio kiafya na uchumi Zanzibar. Habari hii unapata katika ukurasa namba 19. Lakini nikiingia katika gazeti la mwisho asubuhi ya leo, gazeti la Mwananchi wenyewe wameandika kwamba madeni, uhuru wa habari kuwa kaanga mawaziri watatu. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3, ukurasa namba 2. Lakini pia TC ni shambulio la maneno matatu, Askofu Nzigilwa ayataja mbele ya makamu wa rais. Lakini Zitto Kabwe ajitosa tena ubunge Kigoma. Kauli ya RC Zanzibar kuhusu kadi za wapiga kura ya zua jambo. Habari hii unapata katika ukurasa namba 18. Mganga aliyeshtakiwa mauaji ya mapacha aachiwa huru. Habari hii unapata katika ukurasa namba 20 katika gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi ndio mwisho wa magazeti ya asubuhi ya leo. Nimekusomea tu machache kati ya mengi. Hakikisha tu unanunua nakala yako, wewe pitia kwa undani kabisa habari zote zilizoandikwa humo ndani ya magazeti ya asubuhi ya leo. Nikushukuru sana kutenga muda wako wa thamani kutazama magazeti ya asubuhi ya leo. Ulikuwa nami Pendo Gordon, nami niseme kwamba nizidi kukukumbusha tarehe 12 mpaka tarehe 16 kambi yetu ya matibabu ya upasuaji wa mdomo wazi unafanyika bure pale katika hospitali ya Malolo Tabora. Ukisikia taarifa hii na ndugu yako mpeleke. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa sababu wewe ni wa thamani na mimi ninakuthamini. Nazidi kukupa habari kemkem ambazo tunazifanya kila siku. Baadaye tuungane katika habari za jioni. Bye, nikutakia asubuhi njema, ninakupenda sana sana.
Kwa mara nyingine tena, The Same Qualities Foundation kwa ushirikiano na hospitali ya Malolo Tabora wanakuletea upasuaji wa midomo wazi utakaofanyika bure kabisa. Ni kuanzia tarehe 12 hadi 16 Mei katika hospitali ya Malolo Tabora. Watoto wanaombwa kufikisha hospitalini hapo siku moja kabla ya kuanza kwa zoezi la upasuaji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0753 108 944 au 0738 229 449 na 0717 531 312. The Same Qualities Foundation, hatua moja, tabasamu moja.